Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo tumepata nafasi ya kupiga story na Sonia, mwanadada mrembo kutoka kwenye crew ya Baba Joani. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Wengi mmekuwa mkiniuliza bwana, Sonia ana macho fulani hivi akikutazama unasema hey, huyu dada. Niko naye hapa, tutapiga naye story, lakini pia tutapata nafasi ya kumfahamu vizuri Sonia ni mwenyeji wa wapi, tupate historia yake, tumjue vizuri jina lake halisi. Wengi mmekuwa mkijiuliza Sonia ana asili fulani hivi ya Usomali. Ni wa huko huko. Ni wa huko huko. Tutapiga naye story hapa, tutapata nafasi ya kumfahamu vizuri. Mimi naitwa Line, niseme tu kwa wewe ambaye unatamani kushare story yako na sisi, basi unaweza kutucheki kupitia 0627705799 ama unaweza ukaingia kwenye akaunti yetu ya Instagram ambayo inaenda kwa jina la Mbengo TV, ukatucheki huko tukazungumza vizuri kabisa. Niko na Sonia hapa bwana, dada mrembo. Ameanza sanaa yake lini tutajua leo bwana. Mimi natamani nisogee mbele kidogo maana Sonia ana stori zake ndefu tu. Sonia, vipi?
Poa.
Mzima yo?
Niko poa.
Harakati za maisha zinasemaje?
Alhamdulillah niko sawa.
Okay. Sisi tunakufahamu kwa jina la Sonia na kuna wale ambao walipata nafasi ya kutazama kazi zako za zamani pia kuna jina lao ambao wao wenyewe wamelizoea na kulijua, lakini li Sonia kidogo lina ukongwe ndani yake. Tumfahamu Sonia vizuri, jina lake halisi, mwenyeji wa wapi, historia yake na sanaa yake kwa ujumla tupate kuifahamu ama kuijua ilianzia wapi hasa.
Sanaa ni yani kuwa serious kabisa, kwa serious 2023, lakini nakumbuka nilishirikigi mara kwanza kabisa kipindi hicho 2022, 2020 na ngapi? 2022 hivi. Nilishirikigi katika kitimtimu. Kipindi hicho nilikuwa pale bado kayang kidogo ya Dapili, nakumbuka enzi hizo ndo anaanza pale kurusha, sio ndo DSTV ya. Kwa nakumbukaga nilishirikigi kama mdogo wake Dapili katika ile kitimtimu.
Okay.
Kipindi hicho alivyokuwa anashiriki nani Samofi na Mboto. Sasa sijui labda walishindwa walishindwa na sijui kitu gani hapo ya.
Ile ya kwanza ilikuwa ya kubwa.
Baadaye nikaja kuona wako na kina Tin White nini hivyo yani.
Okay. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa wewe kwanza sana.
Kwanza ya.
Sawa sawa. Na jina lako halisi ni nani?
Jina langu naitwa Sania.
Okay, Sania. Ni mwenyeji wapi? Mbona unacheka?
Oman.
Oman. Ah, baba Oman, mama Oman. Sawa sawa, hongera.
Yaani baba amechanganya na Uganda yani. Yaani ina maana kwa kama Mwarabu mweusi vile, mamangu ni Mwarabu kabisa. Kwa hiyo mimi nikafuata rangi kidogo ya mzee.
Ya baba. What happened kwa wadogo zako?
Mimi ndo wa mwisho.
Ah, kubwa kubwa.
Wakubwa kubwa hapo, wengine wana shughuli zao, wengine wako nje yeah.
Okay. Natamani nifahamu kitu kimoja. Sio rahisi kwa sisi wenye uhalati ndani yetu, kwa maana asilimia kubwa ambao tuna asili ya Uarabu, Uzungu, kuna namna fulani. Kwanza Uarabu, asili kubwa ya Uarabu, Oman, Dubai, Mombasa kuruhusiwa kuingia kwenye swala zima la sanaa kutokana na sanaa jinsi ilivyo na mavazi pia. Kuna ugumu wake kwa sababu hata mimi nakumbuka mpaka kuja kusimama hapa ni kipengele kidogo kimepita hapo. Nini hasa kilikuwa mpaka ukapewa go ahead ya kuingia, ama umeingia kwenye sanaa bila kukubaliwa?
Kasheshe.
Natamani hiyo kasheshe niijue, nilinganishe na ya kwangu, ilikuwaje?
Mambo yalikuwa mengi sana. Yaani nilijificha ficha, nilijificha ficha, lakini kama vile unavyojua mficha
Azai.
Nakumbuka ni siku hiyo kweli nilikuwa najiiba iba, so mama alinilipia, nilikuwa nasoma chuo. Naona Mwalimu Nyerere pale. Yeah. Nilikuwa nasoma chuo pale business nini. Lakini sasa mwisho wa siku sasa nikawa najiiba, naenda kwenye sanaa, nafasi zikawa sasa zinapatikana. Unaona sasa, lakini zile nafasi zilikuwa zinapatikana ni zile sanaa ambazo mnafanya movie, alafu sasa haziendi popote.
Lakini hamwendi popote.
Yaani zinaishia popo tu mitaani mitaani. Unaishia tu unajiona tu hivi, lakini bado ile nikawa na fly kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kufika mbali zaidi. So unajua tena kila kitu nia.
Okay.
Kwa hiyo nikawa najipa moyo kila siku, ipo siku nitatoka, ipo siku nitaonekana. Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa yani hiyo siku ilikuwa nakumbuka ilinikutiaga Tabata.
Okay.
Sijui hata nilipatwa na nini, sijui ni mashetani, sijui ndo na nini.
Sikumbuki yani hata sijui ilikuwaje. Lakini I say hiyo siku mpaka mama alikuja eneo la tukio. Akaona kumbe ina maana huyu ananidanganya, anajifanyaga anaendaga huko.
Kumbe.
Kumbe anakuja hivi kwenye mambo yake. Kwa hiyo ni mambo yalikuwa ni mengi, nivyo nimejificha ficha. Lakini nikaona nikapata ka biashara hivi. Kawa kile kinaniingizia kipato, nikasema sasa unajua kwa sababu nyumbani unajua kama vile unavyojua wazazi wetu. Nikasema hapa sasa nikawa nikipata sijui namnunulia mama kadila, namnunulia mama kanini, najifanya hivi nimepata kula uliponikuta siku ile iko ni sana.
Kwa sanaa
Kwa yani ni hivyo, yani nilikuwa nafanya yani mambo ni mengi ya siri. Yani ilikuwa inanigharimu, yani iko nje ya uwezo wangu sometimes. Lakini ili mradi tu kule wanione kama nimefanya kitu cha maana na hichi kitu nimepata kupitia sanaa.
Lakini ulikuwa unafanya ili mradi. Okay.
Kwa yani hivyo ndio jinsi ilivyokuwa. Akasema kumbe okay. Kumbe huku napo kuna faidika kwa sababu unajua wazazi wetu wengi wameaminishwa kwamba sanaa au waigizaji Bongo Movie ni wauni. Unaona, au hawafaidiki chochote, sijui kudanga, sijui kufanyeje. Lakini mimi bado nilisimama ili mradi nibaki katika njia yangu kuu. Nifikie malengo yangu. Hivyo yani mambo kwa hiyo yalikuwa ni mengi mpaka kufikia hapa.
Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja. Baada ya kupewa go ahead rasmi sasa ukaingia kwenye sanaa. Ulianzia wapi hasa?
Nilianzia kwa Shadow. Ya, nilikuwa pale kwa Shadow, ya kafanya fanya pale nini, namshukuru Mungu pale nini, ndo mwanzo hapo kuonekana. Kafanya fanya na hapo nini
Kipindi kile za short clip mlikuwa mkiposti sana.
ya tunaposti nini wakina Kramu, wakina nani, Bailam nini hivyo, yani wote familia.
Okay.
Ya mpaka kufikia hapa.
Sawa, natamani kufahamu kitu kimoja. Nini hasa kilipelekea mpaka ile crew ambayo ilikuwa kubwa, Shadow, Bailam, Clam Vevo, alikuwepo Chesco mule ndani, mlikuwa mkifanya fanya naye kazi. Ilikuwaje mpaka ikasambaratika?
Unajua ni nafikia kipindi kila mmoja ana unajua mimi nahisi yani ni vile tu kuendelea. Ya, kuendelea tu ni njia ambayo yani ya mafanikio. Ina maana unajua kwa sababu wote ni wa pamoja, wote ni familia, wote tuko la umoja. Kwa hiyo yani inapofikia ni kipindi kila mmoja inapaswa tu yani iwe hivyo.
Okay.
Hata mimi pia niko hapa kwa Baba Joani, itafikia labda kipindi unaona nitakuja kuwa mkubwa nini, nitamwambia bwana kaka, bwana sasa hivi naomba yani iwe hivyo yani. Kwa sababu yeye mwenyewe naamini mpaka yani kufikia hapa anafurahi na anapenda yani niwe zaidi ya hapo, yani baadaye niwe kama yeye. Kwa hiyo yani iko hivyo, yani sanaa yani ipo hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna namna watu walikuwa wanasema kipindi kile sanaa ilikuwa haiwalipi kabisa.
Sidhani, lakini mi nadhani mchumia juani ulia kivulini. So tu yani hata mbuyu ulianza kama mchicha. Haiwezekani tu from nowhere ati tu labda kama wewe umeshazoea nini sijui uandishi, utangazaji.
Utangazaji.
Unaona sasa ni ukaja labda huko kwenye sanaa, ina maana inakuwa ni kazi nyingine tena. Ina maana unaanza upya.
New one, yes.
Ni lazima uanze sasa chini ili mradi uje juu. Kwa hiyo yani iko hivyo, huwezi tu ukaanza tu kazi tu eti ukaanza kulipwa, hapana.
Okay.
Lazima kwanza uwaso ndo baadaye matunda baadaye.
Unayapata.
Yeah.
Sawa, mimi natamani fahamu sasa hapa kwa Baba Joan ilikuwaje mpaka ukutana na Baba Joan ukafanya naye kazi na mpaka hapa tunapokuona sasa hivi?
Unajua katika maisha ina maana kama wewe jinsi kazi yako nirudi pale pale ya nini ya utangazaji.
Ya utangazaji.
Ina maana umeonekana kwa Mbengo, ina maana machaneli mengine makubwa zaidi ya Mbengo wanakuona, si ndio? Wanatamani kufanya kazi na wewe. Ina maana kazi yako wameiona na wameikubali na wamekuamini. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyokuwa kama mimi. Ina maana mtu ameona kabisa huyu mtu ana kitu. Ina maana nahitaji kufanya naye kazi. Kwa hiyo yani ni hivyo, ni mipango tu na makubaliano. Yeah, na unaangalia pia sometimes na maslahi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, mimi natamani tufahamu kitu kimoja kutokea kwako. Sanaa jinsi ilivyo, harakati zake jinsi zilivyo, kuna ugumu wake ndani. Lakini ulikuwa binti mdogo, ukaanza sanaa, ukajikita kwenye sanaa, mwisho wa siku ukafanya sanaa na kila mtu alikuwa akikutazama anakuona. Haikukuwia ugumu kukata tamaa kutokana na jinsi ugumu wa sanaa ulivyo?
Yani kitu ambacho nilichokuwa najipa imani ni sanaa. Kwa sababu yani nahisi ni kipaji ambacho nilichokuwa nacho yani toka zamani, yani toka awali. Nilikuwa yani nikifanya toka shuleni, yani kuna vitu ambavyo ule muda wa break, yani nilikuwa nafanya vitu ni vya ajabu, yani nawafurahisha kila mtu, yani nawahamasisha. Unajua kumfanya mpaka mtu acheke ni kipaji.
Kwa hiyo yani nahisi tu hicho ni kipaji tu Mwenyezi Mungu kanigaia tu toka zamani. Yaani ilikuwa ni katika malengo tuseme. Hapo baadaye natamani kuwa mtu fulani na hivyo namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimefikia hayo malengo.
Sawa sawa. Sawa, tuende kwenye kumalizia. Tuizungumzie binti yangu kidogo. Mule ndani umeigiza kama dada mmoja mwenye roho mbaya katili ambaye hata mtoto wake wa kumzaa ni kipengele kumpenda. Raia nje wanasemaje?
Mapokezi yapo ya aina tofauti tofauti. Unajua kila watu ila ni wengi sana, wengi sana nimewaaminisha kwamba mimi ni mtu wa design hiyo na roho mbaya, mchawi, sijui mwizi.
Aina mbili, watu wanakubali na kukataa.
Kwa wengi ni wanaamini hivyo. Lakini nirudi tu pale pale, naona kwa sababu nimecheza kiuhalisia. Kwa sababu ningecheza pia vibaya, watu wangekomenti vibaya.
Yeah,
Kwa hiyo hiyo inanipa pia imani, yaani inanipa chachu ya kuzidi kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu yani kwa hiyo yani kejeli za mashabiki, matusi ya mashabiki, mimi haiwezi ikanikatisha tamaa, ndo kwanza inazidi kunitia nguvu kufanya vizuri na kuendelea mbele zaidi.
sawa sawa. Una mtoto?
Hapana.
Bado?
Yeah.
Ah, okay. Pengine ndoa tutegemee?
Inshallah, inshallah. Kwa sababu niko single, inshallah.
Uko single tena?
Niko single.
Mbona ghafla? Dada mrembo kama wewe uko single kweli jamani, haki hiyo?
Bado Mwenyezi Mungu hajanijalia. Akinijalia kila mtu ataona.
Kwamba kuna mahusiano uliwahi kupita ikakufanyia vitu vya ajabu ikabidi uweke kila kitu pembeni ama?
Hapana, sijai kupitia mahusiano yoyote.
Okay.
Yeah.
Ah, hujawahi kupitia mahusiano yote?
Sijai kupitia mahusiano yoyote.
Kwamba hujawahi kuingia kwenye mahusiano kabisa? Ama uliwahi kuingia kwenye mahusiano lakini hayakuwa na mbilinge bilinge?
Mahusiano wengine unaweza ukawa naye lakini yasiwe serious.
Okay. Yeah, that's sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni kawaida ya.
Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Mimi niseme kwamba nawapenda sana, waendelee kuifuatilia movie ya binti yangu. Kuna dongo, yani kuna jambo linakuja kubwa zaidi ya binti yangu. Yeah, hivyo yani nawapenda sana. Wasichoke kututazama.
Sawa sawa.
Hivyo.
Kaka zangu akikutafuta pia niwape namba zako ama nisiwape?
Utaangalia we. Utaangalia mwenyewe, si unaona kabisa huyu bwana hapa.
Anafaa nimpe Sonia aolewe.
Panafaa. Sonia aolewe bwana. Yeah.
Sawa bwana. Mimi niseme tu nilikuwa na Sonia na umesikia jamani. Sonia hajaolewa na hayuko kwenye mahusiano. Ikiwezekana una miaka mingapi sasa hivi?
24.
24. Sonia ya miaka 24 jamani. Fanyeni angalau tumfanyie nusura na yeye. Mi mwakani inshallah Mungu akijalia pengine nikapata nusura. Na yeye mfanyeni nusura jamani angalau. Mi niko tayari kuja kukua wifi yake kaka zangu huko jamani. Au hauko tayari? Asema tu hauko tayari.
Kama ikitokea inshallah mimi niko tayari.
Sawa. Uko tayari. Yuko tayari jamani, fanyeni jambo tuje tule ubwabwa huo wa shughuli na ubwabwa wa shughuli mtamu au unasemaje?
Wale wa shughuli mtamu bana.
Sawa bana, mimi niseme asante sana.
Asante na wewe.